Lakini pia moja kati ya wasanii ambao wamebahatika kuingia kwenye nomination ya tuzo hizi za TMA ni pamoja na bidada Lulu Diva, na wimbo ambao umempa tiketi ya kuweza kuwepo kwenye nomination ya tuzo hizi ni wimbo wake wa Jini Gani, na wimbo huu pia umepata bahati ya kuingia kwenye nomination ya tuzo hizi za muziki za TMA, na wimbo huu umeingia kwenye kategori ya wimbo bora wa mwaka wa singeli, wimbo wa Lulu Diva ambao unafahamika kama Jini Gani. So hapa kupitia Refresh, Lulu Diva pia ametuchana kuhusiana na ukubwa wa wimbo huo wa Jini Gani na jinsi ambavyo aliamua kufanya mapinduzi ya kupinduka kutoka kuimba Bongo Flava mpaka kuimba singeli. Kwenye Refresh tumemnasa hapa Lulu Diva na anatuchana kuhusiana na huu mchongo.
Na kitu kizuri kwamba umejaribu kubadilisha upepo na upepo umekukubali. Hey. Yaani umeenda umekubalika. Kwa hiyo ni sio kitu kibaya. Umefanya kitu kizuri, umebadilisha kitu na kimeonekana na kimekuwa ni kizuri. Na ni kweli mimi ninaamini katika kitu ambacho nimekifanya. Mimi naamini kwamba ile singeli ni singeli nzuri sana ya mwaka. Naamini kabisa Jini Gani imefanya vizuri.
Na
Mimi naamini kabisa singeli ya Jini Gani ni moja ya singeli ambayo ni kubwa na ndo singeli ambayo ya msichana ambayo imefanya vizuri mwaka jana.
Wakati unafanya production, wakati unaandaa idea na kumchukua Dulla Makabila, ulikuwa unawaza kwenye namna ya kuleta ushindani au ulikuwa unaamua kufanya tu kwa sababu singeli ilikuwa trend kwa wakati huo?
Mimi nilikuwa nafanya kitu kizuri, lakini kama ushindani ukiwepo sio kitu kibaya. Ushindani ndio unafanya mpate nguvu na hamsha hamsha ya kuweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye ushindani kuna mafanikio. Ukiwa hauna ushindani vitu vinakuwa havina nini, havina ashki. Inabidi vitu kuwe kwamba unamuona mwenzako kafanya na wewe unataka kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sikufikiria hivyo kushindana na mtu. Mimi sishindani na mtu.
Kama umeingiza singeli kwenye category kwenye wimbo bora, imekutengeneza hamasa labda ya kuendelea kufanya nyimbo za singeli nyingi zaidi, kuingia kwenye hiyo namna? Maana tunaona sasa viti vya wale wasanii hata wa kike ambao walikuwa wanathubutu kufanya singeli kama wakina Snura na wengine, umekikalia wewe.
Nimekikalia mimi kivipi? Wewe mbona due ni mbabaifu? Nimekikalia kiti cha nani? Mbona mnataka kubadilisha maneno? Mimi jamani.
Hujakalia kiti cha mtu.
Ni changu. Yaani nastahili kuwa hapa. Kwa hiyo mwenye chake ni nani? Aje akichukue.
Imekutengenezea hamasa sasa ya kutaka kuendelea kufanya miziki ya singeli?
Nitafanya, mimi sitabiliki. Yaani usitegemee chochote kutoka kwangu. Wewe kisubiri ukipate, ukitegemee kitu kizuri. Yaani tegemea tu kitu kizuri. Usitegemee kitu ambacho unaamua kukipanga wewe. Kwa hiyo inshallah nitafanya tena singeli. Mimi nafanya mziki mzuri. Kwa kama nimeona singeli ni nzuri na imeniingizia hela, mimi kikweli Jini Gani imeniingizia hela sana mwaka jana. Kwa hiyo kama Jini Gani nimefanya vizuri, na plani tena ya kufanya.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine hawajasubmit kazi zao. Wewe ili wazo la kuingia kwenye hizi tuzo na sababu ilikuwa ni
Mimi ni kazi yangu kusubmit, nitasubmit sehemu yote ninapoona kuna nafasi ya kuonekana nitaonekana. Mimi bado ninaona nahitaji nafasi kubwa sana. Kuna nafasi nyingi nazihitaji. Kwa hiyo sijafikia level ya kusema hapa sipataki. Mimi panapokuja popote, ili mradi kwamba kitu ninachokifanya kitaonekana, nitafanya. Kiwe ni cha nini, kiwe ni cha nini. Kwa hiyo sitaki kufuata mkumbo na wala sitaki kufanya chochote.
Mkumbo hutaki.
Na hapana ndugu yangu we.
Wewe sio mkumbo wewe ase.
Naomba uniache, usinigombanishe. Kila mtu ana haki ya kusema anachokiona. Na sio mbaya na ni kweli, na kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo mi nadhani kwa nafasi yangu ni hapo. Kwa hiyo siwezi kusema nifuatishe mtu mwingine.
Lakini pia licha Lulu Diva kuweza kuingiza wimbo wa Jini Gani kwenye kategori ya wimbo bora wa singeli wa mwaka, lakini pia yeye pia ameweza kuingia kwenye nomination nyingine, na hiyo ni nomination ya kuwa msanii bora wa kike wa singeli. Sasa walimwengu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kuhusiana na hii issue ya Lulu Diva kuweza kuwepo kwenye hii nomination, kwa sababu wengi wanasema kwamba ni kama vile hastahili kuwepo kwenye hiki kipengele cha kuwa msanii bora wa kike wa singeli, na sababu kubwa ambayo walimwengu wanaizungumza ni kwamba Lulu Diva hastahili kuwepo kwenye kipengele hiki cha msanii bora wa kike wa singeli kwa sababu ana wimbo mmoja tu wa singeli, wakati kuna wasanii kibao yani wana nyimbo nyingi sana za singeli na nini, lakini hawajaweza kuwepo kwenye hii category. So Lulu Diva hapa anatuchana kuhusiana na huu mchongo.
Pige kura, acheni mambo mengi, midomo mingi. Mi naamini kabisa kwamba mi nastahili. Kwa kama kuna category ambazo zimeongeleka huko ambazo hazistahili, zidiliwe na hizo. Hii ya kwangu muiache.
Unapambana nao.
Niko hapo na stahili hapo.
Unawamudu.
Hapo nilipo pananitosha. Nipigeni kura nishinde. Hayo mengine ndugu zangu ni wakubwa sana, wanajielewa, wanajua. Wakipambania tukifika mahali ambapo tunataka kufika sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea sana. Sina cha kuwashauri wote pande zote. Mimi niko hapa. Nikiambiwa fanya hiki nitafanya. Mimi ninachotaka tu kwamba muziki wangu ufike mbali. Wasanii tuzo zilikuwa hazipo, sasa hivi zimerudi, zinatuheshimisha. Tulikuwa hatuna tuzo zetu Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi, alafu usini nani sana, mimi sio mzuri kuongea katika hizo mambo za siasa za hizo. Due, jishikilie. Kisha kwambia mwanasheria anaumwa. Haya.
Mwanasheria anaumwa, sawa. Basi sawa. Kura kwa wingi na
Pigeni kura. Nipigieni kura. Ingia kwenye tuzo. Unipigie kura pale. Ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, nimekuwekea link kwenye bio. Sina maneno mengi Due. Nashukuru sana, kwanza nimefunga, sitaki maneno, sitaki vurugu, ashki ashki sizitaki. Na pia niwapongeze wote ambao wako kwenye swala hili, kwenye kamati kwa kunichagua.
kwenye kamati. Unapongeza ndugu wajumbe wa kamati.
Wote hadi wanaopiga kura mpaka saizi. Yaani mimi napongeza kila mtu. Yaani bana, mimi sina la kuongea kubwa. Yaani mimi ninachotaka tu ni kura zangu zipigwe, Mungu atujalie ushindi uwe wetu. Nafurahia kuwaona. Asanteni sana Wasafi kwa support zenu mnazoendelea kunipa.
Mimi nitapanga siku nije nani basi pale ofisini kwako kule Mbezi.
Nimefunga.
Umefunga ofisi? Imekushinda. Maisha yamekuwaje?
Magumu.
Umeamua kurudi tena barabarani?
Babani kufanyaje?
Sitaona kama hivi uko barabarani.
Niko busy na vitu vingi, kwa hiyo ninataka kufanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Mtu akiona labda umefunga, na mimi nilikuwa naona umefunga pale. Akiona labda biashara imekushinda akakuweka kwenye listi ya walioshindwa.
Hapana, bucha liko nani? Liko pale Tegeta, soko la Tegeta. Ila pale nimepafunga.
Sasa tukaachana na mambo ya tuzo, tukaja kwenye upande wa maisha ya Lulu Diva. Na Lulu Diva bwana, kwa sasa hivi kuna kipindi hapa kama alikuwa eleweki, lakini juzi kati hapa tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na relationship status yake, na tukasikia bwana Lulu Diva bwana sasa hivi amejiweka kwa sponsor mmoja hivi, na majuzi kati pia alitaka kuchumbiwa na nini kuolewa. So hatujui, lakini zilikuwa ni story fulani za ndani na nini. Sasa Lulu Diva hapa pia anatuchana kuhusiana na huo mchongo umekaaje.
Niache nikampikie mume futari, niache.
Umenipiga na kitu kizito. Unajua ukishasema mume ni kwamba umeolewa. Kimya kimya.
Oh yeah.
Unajua kunichosha. Unaweza kusema mjamzito, lakini kile nikiangalia si sawa madela.
Sina mimba. Nani kasema nina mimba?
Na hapo umesema una mume, lazima utakuwa na mimba tena.
Amna bwana, natania mimi sina mume. Riski mantasha wewe, si nikakosa riski. Sina mume, sina mume na nimekaa bila mahusiano. Nimekaa bila mahusiano ndani ya mwaka mzima. Sina mahusiano na mtu yoyote.
Hiyo inakuwa takriban mwaka mzima.
Mwaka siku 365 mimi sina mahusiano na mwanaume yoyote na sijahusiana na mwanaume yoyote ndani ya mwaka mzima, siku 365.
Da, naweza nikaenda mbali kidogo afu tukaribu swaumu.
Kwa nini?
Nataka kuniambia mlango umefungwa.
365 days sijakuwa na mahusiano, niko single. For real, for real, for real. Single.
Wanaosema uongo huo, uongo huo, unapenda kuwajibu nini?
Uongo wa nini? Uongo wa nini? Wao ndio nani? Yaani wao wamekuwa ni wasemaji wangu mimi.
Maana kuna wengine hapa wanaweza kusema wewe kuvumilia labda mwezi huu tu mtukufu.
Kuvumilia nini? Wanajiendekeza bana. Mimi sijakuwa na mahusiano kwa mwaka mzima. Sina mahusiano na mwaka mzima. Na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie huu mwaka pia nitoboe nisiwe na mahusiano, kwa sababu saa zingine ni stress. Kwa nini? Kwani shida iko wapi?
Shida tunataka mtoto huyo.
Mnataka mtoto sasa, si nilishakwambia. Mnataka mtoto nyinyi, mnataka mtoto.
Basi mimi nikuache tu mamangu, lakini da hapo umenipiga na kitu kizito.
Hapana, sikupiga na kitu kizito. Ndio kweli, ndio uhalisia. Mtoto anatakiwa, inshallah nikipata mume nitapata mtoto.
Sawa.
Kwa hiyo tuombeane dua, tuombeane kheri.
Nimejitahidi pia, si haba, mwaka na sasa hivi miezi sijui minne, mwaka na miezi minne.
Hili ni shati kutoka kwenye maduka ya Daiso Stores, wanapatikana Sinza Bamaga, opposite kabisa na chuo cha ustawi wa jamii pale chuoni, ukiwa unaliona hilo duka. Esma Dangote, Esma Platinum hapo Sinza Afrika sana. Bwana, taarifa wanayo taifa kwa ujumla kwamba vitambaa vinapatikana hapo.